Msikize wewe mama. We mtu mzima ovyo. Unasema kama siri siri. Chakula hiki hapa nimekuletea. Kula hiki chakula.
Kwani mwanangu nini tena tunagombea?
Umenikosea nini nini bwana wewe? Wewe unakaje ndani kwako humu? Wewe unang'ang'ania kitu gani humu wewe? Eh? Wewe mama wewe. Hivi kwanza shuka chini ule. Wewe si una njaa mama, si una njaa wewe?
Mimi sina njaa sasa hivi.
Una njaa. Usisema kama uli wewe. Haya chini mama. Shuka chini. Shuka chini. Shuka chini.
Mwanangu.
Haya.
Radhi ya mama ndiyo baraka ya maisha. Ukimpoteza mama, unapoteza nuru ya dunia.
Sasa wewe mbona hivyo eh? Sasa hivi unakuwa nikimbia kimbia kwenye mbio za riadha au uko ndani beti lishapona gari laka.
Sio kama nakukimbia. Afu unajua kabisa hapa ni nje. Watu wakituona au unataka wajue nini kinaendelea kwetu.
Na tuone bwana, toka hapo. Mimi cha kumisi. Sasa kunikimbia kimbia mtoto mwenyewe nakuona kabisa umechoka, uso wenyewe umepalama kama sijui jasho la asubuhi.
Sawa. Sasa hivi naenda dukani. Nataka nije nimwandalie yule bwege yule ale aondoke. Akishaondoka tunakuita chumbani.
Sasa ndio nini sasa? Kuongelea vitu vya ajabu ajabu nitie wivu. Maana hapo nimekasirika au? Haya kumwandalia, mbona mimi naandalia kama kumwandalia gari? Mimi nakuona sasa hivi hata unapotembea miguu mizito, kuinuka uinuka tembea kama mwanaume, vitu vimejaa huko. Nafanya tu kukuonea huruma, sio mtu nakuwa napenda kubadilika.
Itafika muda wako na pia nitakuandalia, hata usiwaze.
Kisha
Ngoja niende dukani.
sasa hivi.
Ehe.
Haya.
Asante Mungu. Asante kwa kila jambo. Asante kwa uwezo wako. Nashukuru nimeamka salama. Kwani ni wengi ambao walitaka kuiona leo lakini hawakuiona. Mimi ni nani kwako? Asante. Naomba walinde watoto wangu. Wewe ndio kila kitu kwangu. Nakushukuru Mungu. Asante sana.
Haya, unatafuta nini huko?
Ah, kumbe uko huko jikoni mama. Nilikuwa naangalia kama nitapata chakula kidogo. Maana njaa inaniuma.
Ati nasikia njaa sana. Kwani humu ndani kuna mfanyakazi humu, kuna beki tatu wa kupikia chakula? Hmm? Mpaka unamuuliza hicho chakula nimekuja kuangalia akapika na?
Nikuja kuangalia labda kutakuwa tena kiporo kimebaki.
Alibakiza nani hicho kiporo? Ulibakiza wewe? Haya, angalia kama ulibakiza.
Wewe bwana wewe usije kunifunga line kwenda huko. Kwa unataka upate matatizo hapo niambie mimi ndo sababu ya kusababisha wewe uungue. Eh? Yaani miji mingine sijui ikoje. Yaani inakera.
Hamna mama, sikuwa na malengo hayo. Kama hamna basi basi. Kwa hiyo ndio unapika? Mm.
Wewe bwana wewe sogea huko bwana wewe utakuja unigonge hapa sasa hivi. Shughuli nzito.
Maji. Odi. Asante. Nimekuita sana nikajua labda utakuwa umetoka umeenda kwenye harakati zako.
Hamna, nilikuwepo tu najipumzisha.
Okay. Sawa. Nimeleta maji.
Aya, sawa. Nikie umu naingia madumu mangapi?
I think ni kama dumu matano hivi.
Oh, basi nikie.
Sawa. Hapa na dumu moja ambalo lina maji. Kwa hiyo ngoja nikumiminie nikachukua madumu mengine manne nikuletee.
Hilo moja. Muuzaji jirani yangu maana alikuwa analitaka. Alafu mimi uniletea hayo matano.
Basa ngoja nikufuatie chap chap.
Lakini Brandon, mbona wewe haufanani na hii kazi kabisa? Alafu kaka mbona ni tajiri sana. Anaweza kufungulia biashara yote ile ukafanya. Kwa nini umechagua hii kazi?
Ngoja nikwambie kitu rafiki yangu. Kuna vitu pesa haiwezi kuamua. Hasa pesa ambayo hujatafuta kwa jasho lako. Ndio maana naona mimi napambana sana. Nauza maji ili niweze kupata pesa yangu, nitengeneze maisha yangu kwa jasho langu mwenyewe. Sijui kama umenielewa.
Sawa, basi mimi naomba niletee hayo maji.
Sawa.
Msikize wewe mama. We mtu mzima ovyo. Unasema kama siri siri. Chakula hiki hapa nimekuletea. Kula hiki chakula.
Kwani mwanangu nini tena tunagombea?
Umenikosea nini nini bwana wewe? Wewe unakaje ndani kwako humu? Wewe unang'ang'ania kitu gani humu wewe? Eh? Wewe mama wewe. Hivi kwanza Shuka chini ule. Wewe si una njaa mama, si una njaa wewe?
Mimi sina njaa sasa hivi.
Una njaa. Usisema uli wewe. Haya chini mama. Shuka chini. Shuka chini. Shuka chini.
Mwanangu.
Kula. Kula chakula kwa hapo. Kula asu sema gauli wewe unanyima chakula wewe. Kula chakula. Kula chakula. Hivi kwani uelewi? Hivi mama jitu zima kabisa mimi nakulea hivyo. Wewe hivi una akili kweli wewe? Eh? Kula chakula umeshiba saa ngapi? Unatakaje hapa mtoto wako useme sijala? Kanyima chakula. Kula chakula iko kiishi nimekwambia wewe. Nisikilize, na hiki chakula hapa natoka. Nije hapa nisikikute, nini nikute hapa pasafi. Umeshakula na umesafisha. Sijui unanielewa? Yaani mundani leo utakuwa kama vile dada wa kazi. Upo mama wewe? Upo. Wewe unasikia? Usafishe mundani. Wala kunuli hapa nikute hayo mauchafu. Mwenda wazimu wewe. Usafishe mundani. Wala kunuli hapa nikute hayo mauchafu. Mwenda wazimu wewe.
Mama,
Kumbe uko hapa.
nipo mama, hujalala?
Sina hata usingizi.
Taratibu tu, angalia.
Upo na mama?
Hapana, niko peke yangu. Mke wangu yupo chumbani.
Ah. Nikajua basi mnanye mmelala. Sasa bora nilivyokukuta sasa. Kuna kitu nataka nikwambie. Kama itawezekana, mimi ni bora ungenihamisha nisikae hapa. Maana hapa kwenu unaona kama vile nawapa mzigo.
Mama, kwa nini nikutafutie sehemu ya kwenda kuishi pengine tofauti na hapa nyumbani? Na wakati mimi mwanao nipo na unafahamu kabisa hali yako ya sasa. Nataka mimi watu wanichukulie vipi hapa mtaani?
Liama mwanangu, mkeo ananichesa sana. Nimevumilia kusema, lakini naona kila siku zinavyozidi kwenda ni bora niondoke hapa, nibaki kuishi kwa amani. Humu ndani unaishi na nyoka, sio mtu. Mkeo wakati ukimwona unaweza ukasema ni mwanamke mzuri, lakini
Mama, hebu acha uongo. Mke wangu hawezi kufanya hivyo. Alafu mama, unajua sasa hivi ushakuwa mtu mzima.
Mambo ya kuongea mambo ya uongo na kumsingizia mke wangu kwamba anakutesa sio kitu kizuri. Namjua mke wangu vizuri, hawezi kufanya hivyo.
Huwezi jua.
Mke wangu, mtulia. Tafadhali usisikilize maneno ya mama, sawa? Usisikilize maneno ya mama, sawa mke wangu?
Mama kwa nini ananichukia hivyo?
Usijali. Mimi niko hapa na mumeo nakupenda sana. Sawa mamangu? Usilie. Sawa. Sikiliza. Nenda chumbani. Mimi ngoja nimalize kuongea na mama. Nakuja muda si mrefu, sawa?
Sawa, hilo usichelewe.
Sichelewi. Sasa hivi. Mama, kama umechoka kuishi hapa nyumbani kwangu, ni bora useme. Lakini sio kumsingizia mke wangu kwamba anakutesa.
Naomba unisamehe kwa hilo.
Mimi niko chumbani.
Mwanangu, una macho matatu kama ya nazi, lakini kuona huoni. Na umri huu nikamsingizie mimi? Nimevumilia mangapi? Ah, namsingizia.
Usiniangalie hivyo bwana.
Sasa unaogopa nini wakati wewe mtu mzima?
Ah, tetemeka.
Hmm?
Mm.
Unajua nini?
Acha bwana, mimi sitaki naye bwana.
Sikia nikwambie kitu. Unajua nini, yani bila wewe kuwepo humu ndani, sijui mimi ningeishije yani.
Ah, ungeishi hivyo hivyo na gari lako la DSM kufika Kariakoo mpaka masaa 20 ungejuta. Shukuru Mungu.
Yaani unajua umeniokoa sana.
Mm.
Mm.
Yaani ndivyo na bahati. Yaani kama nisingekuja wewe, sikuoni miaka 3 kama ungetoboa kwa kweli. Mm. Unajua nimekuta vitu vimejaa. Yaani nimekuta vitu vimejaa kule nyuma kule nikaanza kuvitoa toka, nikaenda kuvitupa kule. Ushanielewa.
Hamna, sema ni una vitu vyangu kabisa yani kuliko hata yule mwingine chizi bwege yule. Yaani
Oh. Unataka tujichekeleshe hapa. Lakini mwanangu mimi siwezi kukaza eh.
sasa sikia, humu ndani hamna mtu yoyote yule. Kwa hiyo tunaweza tukaenda ndani tukafanya mambo yetu.
Ah, huo mtego huo madam, ameshajua huo mtego. Mimi sasa zangu vya nje nje kaa nyoka chu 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 shwa chu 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 shwa. Huo tayari na ule baba.
Yule mama nini bwana, yule mama alioni hilo, achana nalo. Hata kama akinanilio hawezi kujua kama ni mimi na wewe.
Haoni eh?
Mm.
Ila kweli.
Twende basi tukafanye.
Sasa mimi napataje hapo?
Madam, ngoja kwanza.
Nini?
Kiukweli kama mtoto wa kiume ninakuwa na wasiwasi sana. Alafu hii inakuwa sio sawa. Yaani inawezekana vipi kila siku nakuwa napata ujasiri kuja kwenye kitanda cha mwanamume mwenzangu?
Hebu acha mambo ya kitoto ujue. Ujue mtu mzima sasa hivi. Hivi ina maana mimi nikulete humu ndani afu kuwe hamna usalama kweli? Anakuona nani? Nishakwambia humu ndani hamna mtu yoyote. Njoo tu enjoy, tuwe raha. Sasa unaogopa ogopa nini?
Mwisho wa siku nyinyi ni watoto wa kike tu. Mkiwa mnataka jambo lenu mtafanya lolote lile, tena kwa kujiamini. Haya, vipi kuhusu mimi?
Nishakuelekeza yule mama haoni. Yaani mama nihakikisha kabisa nimempofua macho, nimemwacha. Kwa pale haoni chochote hata kama tukiingia ndani, hatajua kama ni wewe.
Ina maana yeye kumbe ndo alifanya mama kuwa kipofu eh?
Hapana. Wewe unajuaje kama haoni? Kama anatuigizia?
Mimi mwenyewe kwa mikono yangu nilihakikisha mpaka nimempofua macho. Sasa unachogopa kitu gani? Wewe twende, yaani ndani tuko salama, jiachie. Yaani fanya kama vile uko kwako. Twenzetu.
Naomba kwa leo nisamehe, sitaweza kuingia huko ndani. Nafsi yangu imegoma kabisa. Hata kuingia tu hapa ndani, nahisi nimeshafanya kosa. Sitaweza kuingia chumbani kwako na kufanya hilo unalotaka wewe. Tutafanya kwa wakati mwingine.
Sasa unaondoka kweli? Yaani kuna mwana mwingine kama wanawake ni mioga.
Nilipofungua macho nikachelewa.
Ee Mungu Baba, nakuomba msaidie mwanangu, umwekee mwanga pale palipokuwa na giza. Wewe ndio kila kitu kwangu, wewe ndio tegemeo langu. Naomba msaidie mtoto wangu, umkinge na mabalaa, umwekee mwanga pale palipokuwa na giza. Wewe ndio kila kitu kwangu, wewe ndio tegemeo langu, mwepushe na kila kitu. Asante Mungu kwa yote.
Mungu saidie kidogo. Vipi, ushaniandalia breakfast?
Hapana, bado ndio hivyo nachemka.
Sawa. Na vipi mama jana usiku alikula?
Mama chakula nimempelekea lakini hakula. Nafikiri tu jana.
Sijui mama siku hizi ana nini. Na unajua anaumwa, anatakiwa ale.
Sasa wewe endelea kuniandalia breakfast. Mimi ngoja nikazungumze na mama. Sawa?
Sawa.
Mama, tangu asubuhi umepata chochote chakula hapa ndani?
Sijatia kitu chochote tokea asubuhi.
Pole sana mama, lakini usijali. Mwanao katika hangaika hangaika zangu nimepata chochote kitu hichi, nimekuletea ili uweze kula.
Ah, kweli?
Ah, mama, subiri, sijafungua. Subiri.
Kwa nini umeingia huko?
Mama alikuwa na njaa sana, hivyo nimemletea chakula aweze kupata chochote kitu.
Nisikize nikwambie Brandon. Hii sio nyumba yako na huna mamlaka yote ya kuingia kila chumba unachokitaka wewe.
Madam, ngoja kwanza. Kiukweli kama mtoto wa kiume nakuwa na wasiwasi sana. Alafu hii inakuwa sio sawa. Yaani inawezekana vipi kila siku nakuwa napata ujasiri kuja kwenye kitanda cha mwanaume mwenzangu?
Hebu acha mambo ya kitoto ujue. Ujue mtu mzima sasa hivi. Hivi ina maana mimi nikulete humu ndani afu kuwe hamna usalama kweli? Anakuona nani? Nishakwambia humu ndani hamna mtu yoyote. Njoo tu enjoy, tuwe raha. Sasa unaogopa ogopa nini?
Mwisho wa siku nyinyi ni watoto wa kike tu.
Mkiwa mnataka jambo lenu mtafanya lolote lile, tena kwa kujiamini. Haya, vipi kuhusu mimi?
Nishakuelekeza yule mama haoni. Yaani mama nimehakikisha kabisa nimempofua macho, nimemwacha. Kwa pale haoni chochote kama tukiingia ndani. Hatujui kama ni wewe.
Ina maana yeye kumbe ndo alifanya mama kuwa kipofu eh?
Huyu ni mama yangu na humu ni chumbani mwake. Hivyo sioni kama kuna ubaya mimi kuja kumuona mama yangu. Sijui umenielewa.
Brandon, jukumu la mamako kula, kuangaliwa, maangalizi yote yananihusu mimi na sio wewe. Na usije ukajiingiza kwenye mambo yangu, utakuja kujuta kunijua.
Shemeji. Sasa nini unakifanya hichi shemeji? Mama, usilie mama. Hizi ni changamoto tu ndogo katika maisha. Na siku zote nyakati ngumu huwaga hazidumu mamangu. Mwanao anapambana sana kwa ajili yako. Nakupambania sana mwanao mama. Naamini ipo siku Mungu atanifungulia milango. Mungu atanifungulia milango ya mafanikio na utaishi maisha mazuri mama. Utaacha kunyanyasika. Najua hali unaipitia. Naelewa mama yangu. Pole mama. Pole sana mama yangu.
Mimi naye kujichekelesha tu.
Lazima nijichekeleshe kwa sababu leo umenipa vitu vyangu, nimeenjoy dawa.
Toka hapo. Alafu unajua kwamba madam unanipa taabu kila siku kuanza kukusifia. Unajua kila ninapokutana na wewe lazima ukutane na vitu vipya. Hadi najiuliza umeninuia mimi mtoto wa watu nifie huku mjini. Kuna namna kama unakuwa unanitengeneza wewe.
Sasa nisipokupa nitampa nani? Maana yule mwingine show hata haziwezi. Kwa kama hivyo nikutana na wewe, anakupa vitu vyote.
Yaani sasa hivi na glow yani safi safi.
Ikiwezekana unaweza kuzamia kwangu kabisa mazima.
Alafu sikia, mimi ile picha inanikera sana, utoe pale.
Usijali. Picha hiyo haizuii chochote kile.
Siri wako kujivimbisha vimbisha utoe picha ile jamaa na wewe pale. Kila mimi nanitia wivu. Tuende huko.
Brandon, acha kufuatilia maisha yangu.
Usinione nimekaa kimya ukahisi siujui upumbavu unaofanya hapa ndani. Na ujue uchafu wote unaofanya wewe na mlinzi. Na sio hilo tu. Melinda, najua kama wewe ndio umemfanya mamangu kuwa kipofu.
Brandon, huna ushahidi wowote kama mimi ndo nilifanya mama yako kuwa kipofu. Hata ukiwaambia hawawezi kuamini.
Mama. Mama. Shida nini mama?
Kifua. Kifua inanibana. Kasha feni. Nizime feni kwanza.
Sawa. Pole. Unajisikiaje sasa?
Kidogo. Feni ilikuwa inanifanya nipumzi na
Mama, unanisikia? Mama, mimi nakuahidi nitapambana, nitahakikisha narudi katika hali yako ya zamani. Utaona tu katika uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sawa mama? Sawa.
Asante mwanangu. Asante baba. Asante. Mwanangu, napenda kukwambia kitu kimoja katika maisha yako. Usipende kulipiza kisasi. Achana kugombana na shemeji yako. Yule ni mke wa kaka yako. Achana naye. Anachokifanya naona yuko sawa. Hajakosea. Sisi binadamu hatukuumbwa kuhukumu. Hutakiwi kumhukumu. Mwache afanye analoona linafaa. Si anaona yupo sahihi, mwache afanye. Yatakwisha mwanangu, iwe ni mzima, hata nikiwa nimekufa.
Basi mama, inatosha. Inatosha mama. Maneno unaongea ni makali mno mama. Mie inanichoma kwa sikuongea hivyo mama.
Na ni vipi? Mbona upo hapa? Nenda katafute riziki mwanangu. Mimi nipo tu, sitoki.
Sina pa kwenda mimi, sioni mimi. Sioni.
Naelewa mama, ila kumbuka upofu wa kuzaliwa nao mama, unatibika huo. Mimi nitafanya juu chini ili urudi katika hali yako ya zamani, na utafurahi tena mamangu, utaona tena. Sawa mama?
Na ni tamu. So delicious, yani kama wewe jinsi ulivyo mke wangu. Thank you so much. Umejuaje kwamba nilikuwa nahitaji kitu kama hichi?
Nimejua tu kwa sababu nimejua kabisa umetoka kwa umechoka, umepumzika hapo, kwa nikaona nipige kinywaji chako ambacho nakipenda.
Ni kweli mke wangu. Kwa nimechoka na nilikuwa na kiu. Thank you. I love you so much.
Lakini mume wangu, mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Ni kitu gani? Kuna kiwango chochote cha pesa unahitaji nikupatie?
Hapana, sio pesa. Kuhusu mdogo wako Brandon. Brandon ni mtu ambaye ananichukia sana, yaani hanipendi. Na sijui ni kwa nini.
Brandon huyu huyu mdogo wangu?
Ndio huyu mdogo wako, yaani sijui amepatwa na nini, sielewi.
Anyway, mke wangu. Come. Sikiza nikwambie. Mumeo nakupenda sana. Sana. Yaani kuhusiana na ndugu zangu achana nao kabisa. Ila kuhusiana na huyu dogo usijali. Mimi nitajua cha kufanya, sawa?
Melinda,
Ndio mimi.
Nitaka nijue tu, maana nimeona mlango kama umesukumwa. Samahani, napenda nikuulize tu mwanangu, kwani mimi nimekukosea nini? Nimekukosea nini mwanangu?
Chakula kiko hapo chini. Ushuke uje ule.
Melinda. Kwani huyu binti mimi nimemkosea nini jamani? Nimemkosea kitu gani? Ananitupia chakula kama mbwa. Hata nikisema nisuse, nitamsusia nani?
Shida gani? Mbona kama hauna furaha? Kulikoni?
Paula, nina majanga sana.
Majanga? Majanga gani?
Yaani hali anayepitia mama wangu sio nzuri hata kidogo. Yaani mama anaishi nyumbani kwa mwanaye kama mfanyakazi wa ndani.
Why?
Yule mwanamke amekuwa akimtesa sana mama wangu, anamfanyisha kazi. Ingalikuwa mama wangu haoni, yaani mwanamke ana huruma hata kidogo kwa mama.
Na kakako kachukua jukumu gani au hatua gani baada ya kuona mama yake anafanyiwa vitu kama hivyo?
Hamna hatua yoyote ambayo nimechukua mpaka muda huu, na sijui nafikiria kitu gani.
Na wewe umechukua jukumu gani?
Yes, hello.
Unataka kujua nani aliyemfanya mamako kuwa kipofu?
Kwani wewe ni nani? Hello? Hello? Nimekata.
Kuna nini kwani?
Lakini madam, unajua hii sio sawa. Bosi yupo ndani alafu unakuja unasimama hapa. Sasa akija pale akachungulia akatoka ghafla, nafikiri inakuwaje?
Kuna na wasiwasi gani? Yule Bogento Zeni hajui chochote kile.
Mimi nakuelewa, mimi sasa sina shida, lakini ni wasiwasi tu. Lakini pia si unajua natumia nguvu nyingi sana kwenye kufanya mambo yangu, na wewe jitahidi leo basi unijazie jazie pale mnyama nyama ile kibao. Unajua mimi ndo mume tena.
Nisikilize. Usiwe na wasiwasi sana kwa sababu wewe ni mlinzi wangu. Siruhusiwi kuongea na wewe? Naruhusiwa kuongea na wewe. Of course pia hajui ambacho tunaongelea hapa na tunaongelea nini. Asa wewe wasiwasi wa nini?
Sawa. Sio mazoea kila siku na sio sawa. Karibu bosi. Mdogo wa kibosi na yeye bosi. Unaona vizuri uso wake. Madamu huyo kuna kitu tutakuwa mshaanza kuhisi kuhusu mimi na wewe.
Yaani pia hadi huyu anakuumiza kichwa. Huyu mtoto mdogo sana. Yaani unaweza kumnyamazisha na usiongee chochote.
Sawa, lakini madamu yeye unajua itakuja kuwa hatari bana. Nenda muda mwingi ukajikaza.
Sawa, ila nawe pia punguza uoga.
Mimi kiukweli nisipokuwa makini hii kazi nitakuja kuipoteza na usikute nitafungwa. Na matatizo ajitafutie. Afu dogo kielele siku huyu hadi boxer mtu na kaka yake kielele tu.
Kaka, huyu mke wako anakuchiti. Na anakuchiti na kale kamlinzi.
Kwa Unasemaje?
Kaka, huyu mke wako sio mtu mzuri hata kidogo. Anakudhalilisha, anakuchiti na ule mlinzi.
Una uhakika na kitu unachokizungumza? Anachokizungumza Brandon ni kweli?
Mume wangu, hivi mimi kweli naweza nikakuchiti kweli? Wewe unanijua kabisa mkeo. Mimi kweli wakuchiti kweli na mlinzi? Mimi nikuchiti na mlinzi? Serious? Mume wangu, kwa hiyo umekaa hapo na muamini huyu? Au kwa vile ni mdogo wako, basi unaweza ukamwamini kwa chochote anachoongea. Mimi siwezi nikakuchiti na mlinzi, yani kitu ambacho hakiwezekani, yani tu ile kuchiti tu mimi siwezi kukuchiti mume wangu, yani nikuchiti nakosa nini kwako lakini? Mimi nikwambia mume wangu hapo Brighton huyu ananichukia mimi lakini
Ah, basi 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 basi. Brandon, naomba uchukue kila kilichokuwa chako na uondoke nyumbani kwangu. Mke wangu, I'm sorry. Unafahamu ni jinsi gani mimi ninavyokupenda. Achana na huyo. Hawa vijana siku hizi wanaanguka wakiwa bado wadogo. Huenda wanavuta bangi. Sawa? Nenda bana. Na usimwangalie mke wangu hivyo. Na sitaki kukuona kabisa hapa nyumbani kwangu.
Sawa, naondoka.
Usiniangalie kwa hivyo babu, mimi ndio nilikufukuza. Alafu acha nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Watoto wa kiume hawagi wambea. Yaani wewe kilichokuponza kufuatilia fuatilia vitu visivyokuhusu. Haya maisha yatakavyo cha kudaku. Unajua mimi kuna siku niliwaza nikakuombea nafasi kwenye kikundi cha Isha Mashauzi. Maana mtoto wa kiume unajua kufuatilia mambo ya watu.
Sawa bro, lakini najua sababu mimi kufukuza humu ndani wewe ndio chanzo. Naelewa kila kitu, naelewa. Siku zote ndio sakafuni huwaga zinaishia ukingoni.
Kaka, usitishe. Afu ndio sasa sakafuni haziishii ukingoni, unamaanisha nini? Sikia kuna kitu kimoja. Hizo sisi tumeshazisikia sana. Haya maneno sisi tumeshayaishi na mpaka leo bado tuna survive kwa mjini ile hii ya boni tamu kitambo hapa. Babu wewe unachukuliaje mimi? Toka za nifunge geti langu, toka.
Sawa, naondoka, ila mimi ndo namjua kaka. Siku akija kujua ukweli wote bro, mhakikishia atakuua.
Kwa maana umenizoea. Toka nifungie. Aniua, anaweza kuniua. Unajua mimi nilipotoka? Mimi nilikotoka ndo uchawi umezaliwa. Da deki. Mimi nimeagwa na mabibi, nimeagwa na mababu. Nimepewa visigiti vinailizi kama 8 kiunoni hapa. Nina shanga kama 15 kama Gay wa Simba na Diarra wa Yanga. Unanitisha mimi. Asubutu waone.
Radi ya mama.
Mke wangu, acha tumewahi kwa sababu leo ofisini na kikao.
Mbona mimi sitaki? Alafu unaondoka hata hujajifunga. Cheki yani ulivyoondoka ondoka, yani umeondoka ovyo ovyo. Jana ujue asubuhi ujana. Alafu na leo unataka kuondoka hivi hivi.
Au kuna sehemu nakula wewe?
Ah. Utakuwa unapitia na chai tofauti na hapo mke wangu. Labda ofisini, lakini useme eti kuna sehemu nyingine mimi naweza nikaenda nikanywa chai.
Sitaki bana, lakini hapa sijapenda.
Sema unajua nini mke wangu? Ni katika watu wenye bahati ya kupata mke mrembo mzuri, basi mimi nina bahati kubwa sana. Mke wangu ni mzuri, alafu unaniheshimu, haunichiti, sio kama wanawake wengine malaya malaya. You're so beautiful.
Lakini mume wangu, hivyo kuna kitu kinanisumbua
Kitu gani?
kuhusu mama. Yaani mama amekuwa ni mtu ambaye ananichukia sana. Yaani sasa hivi chuki zake ndo zinazidi. Yaani kama hivi jana amenitolea maneno makali na kumtukana juu. Sijui kwa nini ananichukia kiasi hicho.
Mama alikufokea jana?
Ndio, amenipokea na kanitukana matusi.
Mke wangu, sikiza nikwambie. Kuhusu mama yangu, mimi sasa hivi jitahidi kumwepuka. Yaani kuna wakati mwingine natamani hata kumfukuza hapa nyumbani. Lakini sasa ndo ni mamangu mzazi, alafu ndo yupo katika hali hiyo. Kwa cha kufanya, wewe jitahidi kumwepuka. Sawa mke wangu?
Sawa.
Haya.
Nakupenda pia.
Na mabegi.
Nina majanga sana dadangu.
Majanga gani?
Kakaangu kanifukuza.
Pole, kuna nini mpaka kufukuze?
Yaani kosa langu mimi ni kumwambia kakaangu kwamba mke wake anamchiti na mlinzi. Na mimi sijamwambia kwa ubaya. Nimemwambia ukweli kwa sababu ni kakaangu na nampenda. Siwezi kuona maisha yake yakiteketea ingalikuwa mimi naona ubaya unaoendelea katika nyumba. Lakini yeye mwisho wa siku ameniona kama mimi nataka kuharibu ndoa yake. Ameona sina nia nzuri na mke wake. Yaani kama vile namchukia mke wake. Amenifukuza kama mbwa. Kakaangu hakuwa hivi. Alikuwa ni mtu ambaye ananijali sana. Ila dadangu, uwepo wangu mimi hapa nilikuwa nakuomba kama utakuwa na nafasi unipe hifadhi angalau nikae siku mbili tatu, nitafute sehemu nyingine ya kukaa. Nakuomba.
Mimi hapa naishi na mume wangu. Labda mume wangu arudi. Karibu mume wangu.
Naona sasa umeamua kuletea wanaume mpaka ndani, si ndio? Naongea na wewe.
Hapana mume wangu. Huyu ni kaka tu ana matatizo, muuza maji.
Wewe kijana, umejiamini nini mpaka unaingia kwa nyumba za watu? Sitaki kukuona ndani kwangu.
Lakini bro,
Hakuna cha.
tafadhali hebu msikilize mke wako. Wewe umefikiria vibaya tu. Mimi sina mahusiano naye yoyote huyo mdada.
Hapana mume wangu. Hapana mume wangu.
Haya, wewe naye shida nini?
Merinda, tafadhali nisaidie, tumbo linaniuma sana.
Kwa sasa wewe ukiwa unaumwa tumbo ndio unaambiwaga sasa usumbue na watu wengine ambao wametulia. Utupige pige makelele, si ndio? Nisikize wewe mama. Yaani kitu ambacho kijui ni kwamba nakuchukia. Yaani natamani ufe hata sasa hivi.
Merinda, saidie mwanangu.
Naomba nisamehe sana dadangu. Yaani nahisi kama nina mikosi. Najiona kabisa mwenye hatia.
Naamini kama sio mimi usingefukuzwa na mume wako. Mimi ndo sababu ya kila kitu. Nisamehe sana dadangu.
Wewe usijali, wewe nenda tu, niache hapa hapa.
Siwezi kuacha katika hali hii, wakati najua mimi ndo chanzo cha kila kitu. Sana kuachaje ukiwa umekaa namna hii? Sijui unaelekea wapi. Ah, bora tuhangaike wote tu. Siwezi kukuacha hapo.
Usijali, nitarudi kwa mume wangu, huenda atanielewa tena.
Na mimi ngoja nikajaribu kuongea na brother wangu kama atanielewa. Kuna dada waga anaelewana na bro vizuri, na imani brother akiniona naye atanielewa, na nikimweleza situation iliyotokea huku itakuwa rahisi brother mimi kunielewa na kuniruhusu nirudi nyumbani.
Sawa.
Na kama ikitokea mume wako hajakuelewa, basi nitaongea na kaka ili wewe pia uje kuishi pale nyumbani.
Nikusaidia kitu gani?
Na shida na kuongea na brother yangu.
Ah, no.
Nimekwambia nina shida kuongea na brother yangu.
Ah, wewe mbona? Unatakaje?
Wewe unanizuia kama nani hapa ndani?
Wewe babu.
Oh, mzee sikia. Kumbe oh bwana,
Yes. Kama mwanaume pita.
wewe unanizuia kama nani kwenye hii geti?
Unakuja kuleta fujo nyumbani kwangu. Sishakwambia usifike hapa.
Ni sawa, lakini naomba nipe muda nisikilize.